Bismillahi rahmani rahim. Karibuni katika sehemu ya pili ya historia ya Sayyiduna Adam alayhi salam, tukiwa katika mwendelezo wa historia za mitume wetu, rehma na amani ziwe juu yao. Baada ya Ibilisi kuomba kutoka kwa Mola wake maisha marefu na Mwenyezi Mungu kumpatia, Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwingiza Adamu peponi na akajalia ndiyo makazi yake. Baba yetu Adam akaishi katika pepo ile akiwa ni mpweke. Siku hiyo Adam akiwa amelala, akawa anasikia baadhi ya maumivu katika ubavu wake wa kushoto. Alipopitiwa na usingizi, alipoamka akamuona mama yetu Hawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, ewe Adam, ishi wewe na mke wako peponi na kaleni katika pepo hiyo kila kitu mkitakacho, isipokuwa msiukaribie mti huu na wala msile katika matunda yake, musije mukawa katika miongoni mwa waliojidhulumu nafsi zao. Akaishi baba yetu Adam na mama yetu Hawa katika pepo, akiwa Ibilisi katika hali ya kukosa raha, vile vile akiwa ni adui wa kwanza kwa mwanadamu. Hakulala akifikiria ni namna gani na njia gani ataitumia ili kuhakikisha anamtoa baba yetu Adam katika raha zile. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Adam, ewe Adam, hakika shetani ni adui kwako, asije akawapatia vitimbi vikawatoa katika pepo yangu. Wakaendelea kuishi Sayyiduna Adam na mke wake Hawa katika pepo ile mpaka siku ambayo Iblis akapata namna ya kuingia katika pepo ile ili aweze kufanya atakayofanya. Iblis akamfuata baba yetu Adam akamwambia, ewe Adam, nikwambie kuhusu mti, ukila matunda yake utaishi kama mfalme na utaishi maisha marefu na unaweza ukawa malaika. Sayyiduna Adam alimfukuza Ibilisi mara kadhaa mpaka pale Ibilisi akamfuata mama yetu Hawa akamwambia maneno hayo hayo, na baadaye mama yetu Hawa akamfuata baba yetu Adam na kumsisitiza katika hilo. Ndipo hapo Sayyiduna Adam akaingia katika mtego wa shetani. Walisogea karibu na mti ule na wakachuma katika matunda yake na kuanza kula. Pale pale walipokuwa wamekula katika tunda lile, nguo zao zikaanza kuchanika na wao kuwa katika watu waliofadhaika na kukimbilia kujificha katika miti na kuchukua katika majani yake kujificha. Hali hile ilimfurahisha sana Ibilisi. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwita Sayyiduna Adam akamwambia, ewe Adam, sikukuonya ya kuwa Iblis kwako ni adui? Ndipo Adam alayhi salam akamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ewe Mwenyezi Mungu, hakika sisi tumezidhulumu nafsi zetu, ikiwa hautatusamehe na kuturehemu basi tutakuwa katika waliopata hasara. Pale pale Adam akawa ni mwenye kuendelea kukimbia na kujificha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, ewe Adam, leo hii imekuwa ni wewe mwenye kunikimbia. Adam alayhi salam akamwambia, ewe Mola wangu, sio mimi mwenye kukukimbia, isipokuwa na kuonea haya Mola wangu. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumwambia baba yetu Adam na mama yetu Hawa watoke katika pepo ile. Na pale ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Adam, kutoka leo wewe pamoja na kizazi chako na Iblis mtakuwa ni maadui baina yenu. Na baada ya hapo wote wakiwa ni wenye kuteremshwa katika ardhi. Baba yetu Adam akiwa ameshuka maeneo ya India na mama yetu Hawa akiwa ameteremshwa maeneo ya Saudi Arabia na Iblis akiwa katika pembe nyingine ya ardhi. Baada ya masiku mengi mbele kupita, Sayyiduna Adam alayhi salam ndiyo rasmi akakutana na mama yetu Hawa katika viwanja vya Arafat, na baada ya hapo wakaanza rasmi maisha yao ya duniani. Na huu ndio mwanzo kabisa wa maisha ya binadamu katika ardhi, na baada ya hapo binadamu akawa ni mwenye kuendeleza kizazi chake mpaka siku ya leo. Usiache kulike, kushare na kucomment katika video zetu.